Wakiwa na hari ya mchezo, wameonyesha utulivu hali ya juu na kujituma uwanjani. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza kwa ushindi huu mnono na umedhihirisha kwamba kwa ndani ya nchi ya Tanzania Simba ni klabu kubwa kuliko klabu nyingine yoyote zaidi. Lakini tu nasema kitu kimoja, kama mechi ya leo tumeonyesha uhai mzito kwa uongozi, benchi la ufundi na wachezaji pamoja na wanachama na mashabiki, kwa nini wakati mwingine hatusionyeshe uhai wetu kama huu? Kwa hiyo hilo ni swali la msingi kwetu sote wana Simba. Kama leo tumeonyesha uhai mkubwa, kwa nini wakati wengine hatuwezi kuonyesha uhai mkubwa kama huu? Kwa hiyo all in all kwamba tumeshinda mechi hii na ndiyo dalili na 90% inaweza ikatupeleka hatua ya robo finali. Ndio hivyo tumefuzu, tumeingia robo finali. Kwa hiyo pongezi sana kwa wachezaji wetu. Leo wamejituma na wamefanya vyema. Wameonyesha kwamba Simba ni kubwa. Lakini moja tu naomba kuongezea. Ni mara kadhaa imejitokeza katika misimu ya ligi kuu pamoja na misimu ya mashindano mbalimbali, wachambuzi pamoja na baadhi ya wanasoka kuweza kumlinganisha Clatous Chota Chama pamoja na wachezaji wengine, na hivi juzi tu wameweza kumlinganisha Clatous Chota Chama pamoja na Pacome, lakini leo Chama amedhihirisha kwamba Chama ndio nani. Ndani ya dakika 15 na 20 ameweza kusababisha, ameasisti goli 3. Mtu amecheza dakika 90 na ushee, lakini hajaweza kufanya chochote au wanaomsema.
Sisi ndio Simba.
Chama atabaki ni mkubwa tu. Na kama wanataka kumlinganisha Chama, waache kumlinganisha Chama na mchezaji mmoja mmoja.
Miaka 10 Chama ni Chama, sio Messi.
Sasa wanapaswa wamlinganishe Chama na jitimu lizima lolote wanalolitaka, sio mchezaji mmoja.
Kwa chama moja, chama moja.
Chama mmoja ni sawa na timu nzima zozote ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo niseme tu Simba ni timu kubwa na itabakia kuwa timu kubwa ndani ya Afrika. Na hivi leo kuingia robo finali, maana yake tumeshaongeza max ndani ya kafu, ndani ya klabu bingwa na ndani ya klabu vyote barani Afrika. Tutaendelea kubaki 10-10.
Nasemaje? Nasemaje? Yaani alikuja cha nani Aziz Ki akafananishwa na Chama. Akaenda pumzi kakata. Umeelewa? Akaja mchezaji mwingine wa Azam akafananishwa na Chama, pumzi kakata. Ushanielewa? Amekuja Pacome, pumzi anayo kushindana na Chama. Ushanielewa? Sisi ndio Simba miaka 100. Umeelewa? Yanga aliingia kwa goli 4. Wakasema ameingia kwa kishindo. Niambieni nyie, Simba ameshinda 6, kaingiaje? Kaingiaje? Manake kishindo goli 4. Goli 4. Umeelewa? Goli 4. Umenielewa bwana? Yanga kashinda goli 4. Wakatuambia Yanga kashinda, kaingia robo finali kwa kishindo. Sasa Simba Sports amepiga mtu 6. Ushanielewa? Wewe nijibu, ile ni kishindo au kigogo au nini? Nijibu.
Kwanza kabisa nataka niwaambie ndugu zangu, mimi ndo Taita, ndo mfalme wa hapa. Umeshanielewa?
Wa hapa wapi?
Nisikilize. Msinimasikiliza. Nipe nafasi niwaambie, mimi simuogopi mtu.
Nakusikiliza bwana. Ndio.
Nataka niwaambie ndugu zangu, kwa huu mpira leo, hiki ndicho ambacho sisi wa Tanzania tunakitaka. Simba ameshinda goli 6. Utofauti wa makiri na mpira mwingi, utofauti kati ya Makirikiri na TRA FC ya Arusha ni majina. Kwa nataka nikwambie, mbio za sakafuni uishia ukingoni. Leo amefurahi. Wanakutana na Mamelodi, Al Ahly, Petro Atletico. Ni mchaka mchaka chinja. Leo amefurahi. Ikifika robo finali msimu ujao wasianze kulaumu.
Naomba nimjibu. Naomba nimwambie. Naomba nimwambie.
Leo amefurahi. Na mimi nasema hivi, mimi nimempiga CR Belouizdad.
Sawa. Sawa. Ndio.
Umeona?
Mimi naomba
Belouizdad bingwa wa Algeria nimemfunga 4-0.
mimi naomba nikwambie.
Wao wamempiga TRA ya Botswana.
Naomba nikwambie.
Hii inaitwa TRA ya Botswana.
Naomba nikwambie kitu.
Kwa nataka nikwambie, Makirikiri wameingia choo cha kike, wamefunga goli 6.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Naomba nikwambie.
Lakini mbio za sakafuni uisha ukingoni.
Sawa sawa.
Kiama kinafuata. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja dadangu. Kwenye ligi kuu tumeshamaliza kila kitu. Kimataifa wameshinda 6-0, tumefurahi. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, kiama kinafuata. Leo wameshinda 6-0, wamefurahi. Kiama kinafuata mtani.
Naomba nikuulize swali. Mimi naomba nimwambie.
Huna timu ya kutufikisha nusu finali.
Sawa sawa.
Timu ya kufikisha nusu finali hana.
Mtani, mtani, mtani.
Yanga tuko vizuri, tumeshinda, tumeingia robo finali tukiwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo Yanga tulipofikia hapa hatuna mpinzani Tanzania.
Sawa sawa.
Mpinzani wetu sisi wa kutufunga sisi ni mahakama hapa Tanzania.
Sawa. Haya, naomba.
Huyu Tulimpa tano. Leo amemlipiza makirikiri. Kwa kimataifa nataka nikwambie tumezimia kwa furaha. Furaha ilituzidia kumpiga bingwa wa Algeria magoli 4 sio mchezo.
Sawa.
Kwa Yanga tuko vizuri, tuko safi.
Ndio mpira.
Mbio za sakafuni uisha ukingoni. Wameshinda 6 bila.
Mimi nachosema ni kitu kimoja. Nchi yetu jana imepata dhahama. Nchi yetu jana imepata dhahama. Waliodhalilisha nchi ni watu wawili, Selemani Kidunda na Yanga. Leo heshima imerudi. Mwambie Chama. Unanielewa? Jana wametudhalilisha watu wawili, Selemani Kidunda na Yanga.
Yanga ameingiaje hapo?
Umenielewa bwana? Yanga amepigwa na Waarabu. Alimfunga Mrangi yule, wale ni Warangi wanaoishi wapi? Algeria. Wanaishi Algeria. Warangi wale. Waarabu ni wale wa jana. Alafu mimi nataka nimwambie huyu jamaa. Naomba umtume na kutuma wewe. Waambie wale wenzio. Ngoja nimalize.
Bana, hawana cha kusema.
Naomba nimalize.
Hawana cha kusema. Mimi nataka ngoja nimalizie.
Mimi nakutuma.
Nimalizie hivi.
Mimi nakutuma.
Nimalizie hivi.
Ngoja mimi nimalize.
Nimalizie hivi. Kuna sera, nisikilize.
Naomba nimalize. Naomba nimalize.
Nisikilize, bingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Ndio. Sawa.
Mimi ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Nisikilize mimi.
Mimi nampa nafasi aongee.
Nataka nikwambie, wameshinda goli 6. Niseme mimi.
Ndio.
Niseme mimi, simeshinda goli 6 bila.
Ndio. Ndio.
Mimi nasema hivi.
Simba Sports maliza.
Ndio, Young Africa Sport Club tumeingia robo finali tukiwa na mchezo mmoja mkononi.
Ndio.
Na tumeenda juzi, jana tumeenda kula Al Ahly tukiwa tayari tumeshatinga.
Ndio. Naomba nimkumbushe.
Leo tulikuwa tunamuomba Mungu, wameingia nini robo finali. So nataka niwaambie ndugu zangu, leo wametamba, kila mtu ameona, si ndivyo? Mic, kamera zote zimewaonyesheni, wanatamba. Lakini kiama kikifika, wasitake kumletea matatizo Mangungu.
Mimi naomba nikujibu.
Wataanza kusema Mangungu ni mbaya, sio nini. Kwa nataka niwaambie, sisi hatutishiki na nani na mtu.
Mimi naomba nimwambie.
Kwa sisi tuko vizuri, tuko safi.
Naomba nimwambie. Naomba nikwambie, naomba nimkumbushe kitu kimoja. Njoo. Naomba nimkumbushe. Namkumbusha. Mimi namkumbusha kitu kimoja. Walichokifanya jana, yale ni marudio, tena marudio yenyewe hawajatimia. Simba aliongoza kundi mbele ya National Ahly. Anaenda Misri, ana mchezo mmoja mkononi, tayari ameshafuzu hatua nini?
Alifungwa ngapi?
Ya makundi. Anakwenda pale, anafungwa goli moja, tayari analiongoza nini? Hata akifungwa anafanya nini?
Zile 5
Ngoja kwanza. Tano hizo hata ulipigwa babako akiwa kijana.
lini?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Huyu hapa, umeelewa? Mimi namtuma kwa yule ndugu yake aliyezimia, yule aliyekuwa amepaka kama anataka kufanya Lowassa.
Mimi nawasikiliza, nakusikiliza.
Ngoja. Mimi namtuma. Nenda mwambie chama ni chama.
Ni Roho Mtakatifu.
Chama ni chama. Umeelewa bwana? Mimi nimemwambia hivi, alikuja Aziz Ki akafananishwa na Chama. Pumzi ikakata. Umeelewa bwana? Pumzi yake ikafanya nini? Ikakata. Na maana hawezi tena kushindana na Chama. Akaletwa Pacome. Mimi nataka swali moja. Pacome ataweza pumzi ya kushindana na Chama?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Amalize atanijibu.
Siku zote ukifananisha.
Robo fainali. Ndio hivyo tumefuzu, tumeingia robo fainali. Kwa hiyo pongezi sana kwa wachezaji wetu. Leo wamejituma na wamefanya vyema. Wameonyesha kwamba Simba ni kubwa. Lakini moja tu naomba kuongezea. Ni mara kadhaa imejitokeza katika misimu ya ligi kuu pamoja na misimu ya mashindano mbalimbali, wachambuzi pamoja na baadhi ya wanasoka kuweza kumlinganisha Clatous Chota Chama.